Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu katika simulizi yetu ya maisha yangu halisi sehemu ya 28. Sehemu iliyopita tulimuona Pesioza pamoja na Jackson pamoja na Jacobo moja kwa moja wakiwa wamepanda gari kutoka maeneo ya Mweranda na kurudi Nyaishogwe kwa mzee Mkaraba, ambapo Pesioza ndiye mama yao mdogo, yani ni mdogo wake na Binyesoni binti mwenye nahari zake. Pia tukamuona Ndabizi ambaye ndiye mjomba wao na akina Jackson ameondoka akaacha amemwaga mke wake Vestina kwamba ameenda kwenye uvuvi, ameenda kuroea ili aweze kujifunza uvuvi na hatimaye atafute maisha kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Mtunzi ni mimi mwenyewe na msimuliaji wako Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu sehemu ya 28, tuianze simulizi yetu ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya Pesioza kuwapeleka Jacobo pamoja na Jackson, moja kwa moja walipofika nyumbani tayari walikuta mambo yako vizuri, kwa sababu Pesioza alikuwa anarudi kwenda kumwangalia dadake na kuhusiana na kale katoto kachanga, je, katakuwa kana maendeleo gani? Lakini alipokuja alikuta tayari katoto kameshakuwa kuwa na hatimaye wamekapa hadi jina, na huyo mtoto ambaye alikuwa amezaliwa akiwa ni wa kiume, basi mzee Mkaraba alimpatia jina akamuita Justin. Justin alikuwa ni mtoto ambaye ni mchanga tayari, ambaye Binyesoni binti mwenye nahari zake amemzaa kwa shida kubwa sana ya kukaukiwa maji na mambo mengine kumtokea, kukaukiwa damu mwilini na kubaki mapovu. Vitu hivyo ndivyo vilivyokuwa vinamaliza nguvu mpaka pale ambapo alipojifungua akiwa na nguvu zilizo sawa na damu imesharudi baada ya yule jirani ambaye alitokea akaleta dawa ambayo ni nzuri iliyomfanya Binyesoni binti mwenye nahari zake damu yake kurudi na kukaa katika msawazo ulio sawa, na hatimaye akajifungua salama. Lakini huo ujauzito maanake ndio aliusotea. Baada ya kuupata tu ndo akawa ameugua sana, afya ikawa imezorota. Lakini kwa sasa afya ikawa iko vizuri na hatimaye akawa amejifungua mtoto ana miezi 2. Kwa hiyo maisha mengine yakaendelea. Na huyo mtoto baada ya kumaliza miezi 3, mzee Mkaraba alikaa na kuanza kutafakari kama endapo na yeye atakuja awe mlemavu wa macho, lakini alisubiria sana, lakini haikutokea. Aliendelea kuwa ni mtoto ambaye ni mzima kabisa, kwa sababu tayari manake alishahama kutoka huko Mweranda na kuhamia Nyaishogwe baada ya kuona Amehamia Mweranda kutoka Nyagisunu, lakini bado haikusaidia kitu. Baada ya kuja Bigichuru ndo akawa amekuja kuharibu mimba ya Jessica kabla hajazaliwa, na alipozaliwa mwisho wa siku naye akawa ni mlemavu wa macho. Lakini kwa huyu ambaye tena ni mdogo wake na Jessica wa kiume, yeye miezi 3 imepita na amemzaa akiwa Nyeishogwe, hakuna tatizo la aina yeyote lililojitokeza juu ya mtoto huyu. Huyu ni mtoto ambaye anaona, na baada ya miezi 3 hawakuona mabadiliko ya aina yeyote. Tukirudi kwa Bi Susan, baada ya kugundua kwamba tayari mama mkwe wake Bi Liniagu ameshafahamu kama alimuona wakati anachimbia chimbia zile dawa pale, na akagundua kabisa kwamba mama yake alimkataza haitakiwi mtu wa aina yeyote aone kile kitu ambacho alichokuwa anakifanya, lakini imeshaonekana. Tulimuona akiwa amekimbilia kwa dadake Aksa, na Aksa akawa anamwambia kwamba yeye ni mpumbavu. Kati ya wale watoto wanaowaambia kwamba wao hawana faida hao vipofu, kwamba yeye ndiye ambaye ni mpumbavu na hana chochote, kwa sababu amevunja masharti, amevunja maagano ambayo mama yake Bi Nihorerwa aliyomwambia kwamba wakati anaenda kuchimbia chimbia haipaswi mtu wa aina yeyote aone kile ambacho anakifanya. Kumbe wakati alivyokuwa anafanya vile, tayari mama mkwe wake Bi Liniagu alikuwa ameshaona kila kinachoendelea, akaja kuwatonya Jackson pamoja na Jacobo, lakini mwisho wa siku akaja mpaka akamwambia ya Mungu yale yote yaliyokuwa yakitokea. Basi aliamua kutoka hapo akiwa na mawazo mazito na kuondoka moja kwa moja mpaka kwa mama yake Bi Nihorerwa ambaye alikuwa amempatia hiyo dawa, na hatimaye akaanza kumuuliza, mama, hivi kweli ile dawa ambayo uliyokuwa umenipa na ulinipa ukiniambia kwamba wakati naichimbia asione mtu wa aina yeyote, lakini sasa kwa bahati mbaya mama mkwe aliniona, afu mimi nilikuwa hata sijamuona kama endapo amenitazama, lakini mwisho wa siku nilishtukia kuna kijana pale nyumbani amekuja pale akaanza kuniambia kwamba amenirekodi sijui na nini. Mwisho wa siku akaanza kunipa taarifa kwamba aliniona wakati nafanya vitu fulani. Nikauchuna. Lakini juzi kati hapo nimelipiga likipofu limoja lilikuwa limeingia mle ndani eti linaenda kunywa maji. Sasa nimekuta tu lina ufunguo wa mabati. Sasa sijui yalitengenezaje mpaka yakajua namna ya kutengeneza mpaka namba. Sasa wakati nalipiga silikawa limedondoka chini. Sasa mama mkwe akawa amekuja. Mama mkwe baada ya kuja akawa ameona. Sasa ndiyo hapo lile kipofu lilivyoamka pale likaanza kulalamika pale. Mwisho wa siku likaanza kusema, oh, sijui na watoto wako watakuja wawe hivyo. Sasa kidogo si nikashtuka, nikaanza kuliambia, we usiwaambie watoto wangu watakuwa hivyo, hilo ni kosa. Sasa pale mama mkwe si ndo akaanza kuniambia kwamba oh, usemi hauwezi ukabadilisha kitu chochote, kwani huyu yuko anaongea tu, lakini haujaona kama kweli atakuwa ametekeleza vitu vya ukweli, wala kiongea sio kwamba eti mdomo utaumba basi watoto wako na wao watakuwa vipofu, hamna. Baadaye akaanza kuniambia mimi hapa nilikuona ulikuwa unachimbia chimbia dawa. Sasa mambo yamekuwa magumu, nimeonekana na uliniambia kwamba hatakiwi anione mtu wa aina yeyote.
Sasa nifanyeje mama ili hii hali isiweze kujitokeza, ili niweze kuweka mambo yawe sawa? Bi Nihorerwa naye akajibu akasema, ha, yaani mwanangu, kati ya vitu ambavyo umekosea kimojawapo ni hicho. Yaani pale yule mwanamke asingerudi na ungefanya vile ambavyo nilikuelekeza, yaani kwanza asingepata hata nguvu, angekufa tu, angekufa. Sasa nakushangaa, kwa nini uliamua kuchimbia wakati unaona kabisa katika hiyo familia kuna watu bado hawajatoka, ukaenda kwenye mishughuliko yako, alafu ukaanza kufanya hiyo kazi? Aliyokuambia nani? Sasa huoni tayari maanake umempa miaka karibia 5 ya kuishi mbele. Kwa nini umeamua kuharibu hiyo dawa? Mimi nimekupa kabisa nikikwambia kwamba uwe makini. Sasa ona umeshaiharibu. Na ni dawa ambazo na mimi nazitoa kwa watu wengine huko. Watu tayari hapo tumeshatoa makafara ya kuku hapo. Sasa wewe utanitafutia kuku mwekundu ili niweze niende kutoa kafara alafu nikuletee dawa nyingine. Yaani hapa yote umeshaiharibu, mpaka niliyobaki nayo hapo umeiharibu. Hiyo inatakiwa kutengenezwa kifichoni. Sio kwamba kila mtu anatakiwa aone kile unachokifanya. Do, masikini. Dawa sasa imeharibika. Sijajua kwa nini Bi Susan aliamua kuiharibu hiyo dawa, lakini ndo hivyo ameiharibu. Akapewa zingine dawa ambazo Bi Nihorerwa alikuwa anazifahamu ye mwenyewe, akamwambia kwamba atoke hapo aondoke mpaka kule nyumbani. Halafu akamsisitizia akasema, ninakupa tena dawa nyingine hii. Sasa hii dawa inatakiwa uingie kwanza chumbani kwake, sawa? Ukiingia chumbani kwake, yani hakikisha ufanye kificho ficho. Uingie chumbani kwake uchukue godoro, kipande cha godoro pale anapolala pale. Alafu baadaye utakichanganya kwenye hii dawa, utaroweka kwenye maji, alafu baadaye utaenda utafute nguo yake ambayo ameianika, ukatepo kidogo tu na kiwembe, kata kidogo tu, kijitambaa kidogo tu, afu changanyia katika hii dawa. Hakikisha uamke usiku mida ya saa 8 usiku, yeye amelala na watu wote wamelala, asionekane mtu ambaye atakaye kuona katika hicho kitu utakachokuwa unakifanya. Hakikisha na uwe makini sana, ili tuweze kumtengeneza tena, ugonjwa uanze kurudi. Sinasikia eti amejifungua eh? Sasa kama amejifungua, endapo utafanya hivi, hehe, atakoma mwenyewe. Yaani huyo mtoto mchanga atakosa maziwa kwa sababu hayatapatikana, halafu na yeye mwenyewe ataishiwa nguvu. Sasa kati yake yeye pamoja na toto lake wote watakufa. Nenda kafanya namna jinsi mimi ninavyokuagiza, usiende tofauti. Ukienda tofauti utaharibu mwanangu. Nakumbuka dawa nyingine nazitoa kwa wachawi wenzetu huko. Sasa utakavyokuwa unaziharibu haribu, ujue kuna nyingine ambazo natolea makafara. Mimi sio mchawi mkubwa hivyo, kwa nyingine nazitolea gharama hapo. Kuwa makini mwanangu. Hapo Bi Susan akaondoka moja kwa moja akiwa na hizo dawa, lakini alienda akiwa anawaza sana. Mida ya saa 8 usiku nitakuwa na uwezo kweli wa kuamka?
Mbona kama vile hali itakuwa ngumu, lakini ngoja nijaribu nione. Haiwezekani, najua tu nikishaliua hilo limwanamke, nitakuwa nimepata muda sasa wa kuanza kuyatesa hayo mavipofu. Yaani nakwambia natesa, yani mpaka nihakikishe yanakufa. Na yenyewe yatamfuata mama yao. Subiri uone. Hayo ni mawazo ambayo alikuwa akiyawaza Bi Susan wakati akiwa anatembea kurudi nyumbani. Alipofika akamkuta mzee Mkaraba amesharudi nyumbani, lakini akawa na wasiwasi hivi kwa sababu ameambiwa kwamba sione mtu wa aina yeyote. Sasa alimkuta Zamda akiwa analia. Hakujua kwamba James atakuwa amemfanya nini, ndio maana yuko analia, lakini alipitiliza moja kwa moja na kwenda mpaka pale mlangoni. Lakini alipofika pale mlangoni tu tayari hapo hapo mzee Mkaraba akaanza kumwambia, wewe mama James, utamwachaje mtoto akiwa analia namna hii? Hivi wewe unafika tu unapitiliza na kuingia ndani wakati mtoto yuko analia? Kweli inawezekana hii? Wewe unajua Zamda ni kitu gani ambacho kimemsibu? Unatoka tu huko, kwanza umemwacha yuko peke yake, kwamba umeondoka mpaka sasa hivi ndio unakuja kurudi, halafu umerudi hautaki hata kuangalia kwamba mtoto ni kitu gani ambacho kimemsibu. Unaingia tu ndani. Unaingia kufanya nini? Hapa hakuna kuingia. Mzee Mkaraba akawa amekuja na kusimama mlangoni. Sasa kumbuka ile dawa bado anayo pale kwenye mifuko ya sketi yake. Anawaza anaipitishaje? Je, hakuna mtu atakayemuona kwamba amebeba kitu chochote mfukoni? Hata uona ule mfuko umedunda, hata ujua kwamba kuna kitu gani? Akakaa akaanza kuwaza, hivi hapa na mama ameshaniambia kwamba inatakiwa hii dawa tena isionekane kwa watu. Sasa mwanaume ananizuia, ila ngoja kwanza niende kwa Zamda, niende nikaone kitu gani ambacho kimemsibu, alafu baadaye najua tutaachia tu huo mlango nitaingia. Hapo ndipo ambapo aliamua kwenda moja kwa moja mpaka kwa James na kuanza kumhoji kwamba ni kitu gani ambacho Zamda kilichomkuta. Lakini akaambiwa kwamba wakati walipokuwa wakicheza, kwa hiyo alikuwa anacheza karibu na Jessica akiwa ameshikilia vikopo vyake, anachezea vikopo vyake pale chini. Sasa Jessica baada ya kuona hivyo vikopo ambavyo anavichezea Zamda, akaja akachukua kimoja. Sasa baada ya kuchukua kimoja tayari, manake Zamda hicho ndo kilichomchukiza na akaanza kulia. Baada ya kuwa ameelewa hivyo, Bi Susan hakufanya chochote kwa sababu tayari mzee Mkaraba yuko pale kwenye mlango wa nyumba yake. Hawezi kuingia wala hawezi kumwadhibu Jessica kwa sababu anajua mwanaume yupo, ataanzia wapi? Kilichofanyika, alimchukua tu Zamda, baadaye kaenda akachukua kiti kimoja kakaa. Baadaye mzee Mkaraba kaanza kuhoji, hivi we mama James, huko ulikotokea wamekupa mpaka na chakula ambacho tutakachokula jioni hii? Maana sioni ukijishughulisha kabisa na masuala ya kupika, umekaa tu. Kwani kuna kitu gani ambacho unajaribu sijaelewa. Ulikuwa unataka kuingia ndani, umeahirisha. Sijajua umeahirisha kwa sababu gani.
Wala hata huo msingi mimi siuoni wa kuahirisha we kuingia ndani. Kwani ukija hapa ukipita hauwezi ukapita? Si mradi yule mtoto umeshamchukua. Ingia ndani, chukua unavyotaka kuvichukua, hatimaye utengeneze hapo chakula. Watu tunahitaji kula, watu tunatoka kwenye makazi mbalimbali huko, tuna njaa sisi. Kumbuka mchana sisi hatuli hapa, tunakaa tunazunguka zunguka kwenye makazi yetu huko, tunachoka. Alafu baadaye tukija kurudi, eti wewe hauko unaandaa chakula cha aina yoyote, au haujui kama mke mwenzio hapa amejifungua na inatakiwa kazi ziwe ndogo zisiwe nyingi kiasi chake. Ina maana wewe haumuonei huruma mwenzio. Bi Susan akasema, ninakuja lakini natakiwa kwanza nianze kwanza kumbembeleza huyu mtoto. Mzee Mkaraba akajibu akasema, unabembeleza mtoto gani wakati hapo naona amenyamaza tu kimya? Si tayari amekuona na amenyamaza. Kwa hiyo umekaa hapo unategemea watu tunakula kitu gani? Huyu mwingine muonee huruma, ana kitoto kichanga ametoka kuugua. Kwa hiyo nataka yeye ndo apike. Bi Susan akasema, hapana, kwani wewe umesikia mimi nimesema apike? Jamani baba James, mbona unataka kuleta kelele tu zisizo na maana? Mimi nimewaambieni mimi nitakuja, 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 nitakuja. Akiwa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi, hapo pote yuko anajiuliza, je, anapitishaje hiyo dawa ambayo amepewa huko? Hakuna, hawezi kuiona kweli mzee Mkaraba hapo alipo. Nakumbuka ni vitu ambavyo ni vikaratasi ambavyo vimewekwa dawa na halafu ameviweka kwenye mfuko mmoja na umedunda sasa. Hapo anajiuliza, ingekuwa Zamda ni mdogo mdogo, labda kidogo ningepita naye huku nimemning'iniza hivi, afu nikaziba hapa, labda nikapitisha mtoto nimemning'iniza, labda ndo asingeweza kuiona, maana madhara yake ni kuonekana tu. Sasa sijui nifanyeje mpaka niweze kuipitisha vizuri ili wasiione. Ngoja nione kama naweza kutumia akili nyingine ili wasiweze kuiona. Hayo ni mawazo ambayo yalikuwa akiyawaza na ndiyo yaliyokuwa yakisababisha anaongea vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu hajui afanye nini kuhusiana na hiyo dawa. Amepewa dawa nyingine ili usiku wa manane aje kuichimbia ili aweze kumuua Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake, na pia auwe na kichanga, kwa sababu ataugua, na katika kuugua kwake maziwa hayatapatikana katika mwili wa Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba ule ugonjwa utamuathiri. Baada ya kumwathiri na kuto kupatikana maziwa kuto kutoka, mtoto atakosa cha kunywa, maana hiyo ndiyo lishe yake, na kumbuka mtoto na miezi 3 tu ili aweze kuaga dunia. Na hili ndilo wanalolitaka ili
Góra P info. Góra.
Bi Susan aanze kuwatesa sana hawa walemavu. Na hiyo ndiyo akili yake ambayo ilikuwa imemjia. Basi Bi Susan akanyenyuka pale akiwa na mtoto wake Zamda, akaanza kujizungusha zungusha, kwa sababu kila kitu kimo mle ndani. Jikoni hakuacha kitu. Na pale mlangoni mzee Mkaraba alikuwa amekuja na ufunguo wake, ameshafungua, lakini ndo amekaa hapo hapo mlangoni, hataki kutoka. Na dawa nayo aliyopewa Ameambiwa asione mtu. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, kachukua mtoto anaanza kujizungusha, haelewi aende wapi, anzie wapi, aishie wapi. Akajizungusha pale. Mzee Mkaraba akaanza kucheka chini chini, huku akifikiria, huyu mwanamke ameanza kuwa mwehu. Ina maana mimi kukaa hapa mlangoni ndio kumesababisha mpaka ashindwe kufanya kila kitu. Hao ameanza kuwa mwehu. Inawezekana kuna vitu yuko anavifanya alafu mwenzake pengine akawa anafanya maombi, sasa yanaanza kumrudi sasa. Inawezekana hii, maana kuishi na wanawake wawili si kitoto, natakiwa ujipange. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia ambapo tunamuona Bi Susan yuko anajizungusha zungusha, akili siyo ya kwake. Amepewa dawa na mama yake Bi Nihorerwa kwamba anatakiwa aje azichimbie usiku wa manane, atafute kitambaa tambaa cha nguo ya Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, achanganye changanye na vitu vingine pamoja na kipande cha godoro la Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake. Je, atafanikiwa kweli kuingia mle ndani akachukue hilo godoro? Tunamuona mzee Mkaraba yuko anawaza, lakini bado amekaa pale pale mlangoni, na ufunguo anao yeye pamoja na mke wake, naye anao ufunguo wake, na huo ndio alikuwa akiacha amefunga. Akina Jackson wanakosa hata maji ya kunywa kwa vile mzee Mkaraba anakuwa hayupo, basi ule mlango unakuwa hauwezi kufunguliwa kwa sababu mzee Mkaraba anakuwa hayupo, yuko kwenye shughuli zake mchana, hata pale nyumbani hali. Kwa hiyo yeye ana ufunguo wake, akifika anafungua na kuingia ndani, na mke wake akija ana ufunguo wake, naye anafika anafungua na kuingia ndani. Sasa tumemuona ameshafungua na amekaa hapo hapo, hataki kutoka, huku anawaza, je, atafanikiwa kumdanganya danganya mzee Mkaraba adanganywe danganywe na Bi Susan ili aweze kutoka, ili apite? Ni kipi mpenzi msikilizaji kitakachotokea sehemu ya 29? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. E bwana we, mpenzi msikilizaji, simulizi inazidi kunoga. Tukutane tena sehemu ya 29 ya simulizi hii. Ninakuaga nikisema kwa heri, tukutane sehemu ijayo.